Karibu, hii ni Elikunda TV. Tafadhali subscribe kwa taarifa za uhakika kila wakati. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ya jijini Dar es Salaam leo Mei 27 imemsomea mashitaka mawili msanii wa vichekesho Idris Sultan na mwenzake Innocent Maiga, likiwemo kushindwa kufanya usajili wa kadi ya simu iliyokuwa inamilikiwa na mtu mwingine. Akisoma mashtaka hayo, hakimu anayesikiliza shauri hilo Rashid Chaungu amesema kosa hilo linamkabili Idris ambapo inadaiwa alitumia kadi ya simu inayomilikiwa na Innocent Maiga bila kuripoti kwa mtoa leseni. Aidha, Chaungu amesema kuwa Innocent Maiga anakabiliwa na kosa la kushindwa kutoa taarifa ya mabadiliko ya kadi ya simu ambayo inadaiwa kuwa ni kinyume cha sheria kwa kushindwa kutoa taarifa ya mabadiliko ya namba hiyo kama inatumiwa na Idris Sultan. Baada ya kusomewa mashtaka yao, Idris na mwenzake Maiga wamekana makosa yao ambapo upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na wameachiwa huru kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya kuwa na wadhamini wawili waliosaini bondi ya shilingi milioni 15 kila mmoja. Wakili wa Idris, Benedict Ishabakaki, ameondolewa kumwakilisha Idris kwenye shauri hilo kwa kuwa atatumika kama sehemu ya ushahidi wa upande wa jamhuri kutokana na kushuhudia mshtakiwa wake akichukuliwa maelezo alipokuwa polisi, na badala yake wakili atakayesimamia kesi hiyo kwa upande wa utetezi atabaki Jebra Kambole. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV. Subscribe kwa taarifa kede kede.
Siku 8. Taarifa zinasema anatuhumiwa kwa makosa ya kimtandao na kujaribu kutaka kuharibu ushahidi.